Kuna tabia ya mtoto wa kike kufukuza we mwenyewe wanaume kuwa karibu yako bila we mwenyewe kujijua. Wewe unahisi kwamba ni maisha yako ya kuishi kila siku, ndivyo ambavyo umejizoesha, ndio lifestyle yako tunasema, lakini kumbe kwa namna moja au nyingine unakuwa unawafukuza wanaume. Yani sasa unawaambia toka, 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 msinifuate, msinifuate, nendeni huko, nendeni huko, chezeni mbali na mimi. Alafu baadaye ukikaa peke yako unaanza kujilaumu au unaanza kujiuliza, hivi kwa nini mimi sifuatwi na wanaume? Kwa nini mimi sitongozwi? Vitu kama hivyo, maswali kama hayo unakuwa unajiuliza mara nyingi. Sasa leo basi ninakuja kukuelekeza sababu ambazo hizo ndio labda zinakufanya wewe uweze kuepukwa na wanaume. Wanaume wanakukimbia, wanaume hawakuimbishi kwa sababu tu unakuwa na tabia za namna hiyo. Sawa damu yangu eh? Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba nisikize kwa makini kuanzia saa hizi mpaka pale nitakapokuja kusema bye bye. Mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama unisikiza saa hizi moja kwa moja radio, yani SUA FM 101.1, nikwambie kwamba upo mahali salama sana damu yangu. Lakini kama unisikiza moja kwa moja kupitia channel yetu ya YouTube, hapa nazungumzia Juma Ngoma PF hapa YouTube, nikukumbushe kwamba channel hii hapa ni mahususi kabisa kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa hadithi, mashairi, mahusiano yako ni vitu vizuri, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Karibu.
Now is the perfect time to say I love you, I love you, I love you, I love you, I love you. I do.
Well, sababu gani ambazo zinakufanya mwanamke usitongozwe? Sababu gani ambazo zinakufanya kwamba wanaume wawe mbali na wewe? Ndio kitu ambacho tunajizungumza siku ya leo. Sababu ya kwanza ni kwamba una tabia ya kutembea na kundi tabia ya kutembea na kundi kubwa la wanawake wenzio. Unakuta mtu ana jopo la wanawake kama 10 hivi anatembea nao, yani bonge moja la kampani. Unajua wanaume pia huwa tuna ile hali ya aibu, sawa hususani pale ambapo unakuwa unatembea na kundi kubwa la wanawake wenzio. Ni kama vile unakuwa umejiwekea ulinzi fulani hivi, japokuwa wale watu walipi, lakini wanakuwa wanakulinda, na kukulinda kwao wanakulinda ili usisogelewe na wanaume, sawa eh? Kama wewe upo katika hatua ya kutafuta mwanaume, basi unatakiwa kuepuka sana, yani achana na masuala ya kampani haya. Mnatembea mpo 7, mnatembea mpo 10, inakuwa ni ngumu sana sometimes mtu kukuchomoa pale kwenye ile kundi la wanawake wenzio 7 ngapi. Ni issue, na wakati mwingine anaweza akakuita mwenzio likazuia usiende. Kwa hiyo wage ni vitu fulani ambavyo ni ulinzi ambao nyewe mnajiwekea, alafu baadaye unaanza kulaumu kwamba mimi bwana mimi nimepita mwezi, mwingine analalamika yeye kunifuata kusema kwamba mimi bwana, yani ni kama miezi 6 hivi sijafuatwa kabisa na mwanaume yoyote, sawa eh? Kwa hiyo inawezekana una tabia namna hiyo, unatembea na kundi ni hatari sana. Lakini kitu kingine ni kwamba ambacho au sababu ambayo inasababisha uweze kuepukwa na wanaume wengi ni kwamba una tabia ya kukwepesha macho. Kuna kitu kinaitwa eyes contact, sawa eh? Hii eyes contact ni hali ya macho yako wewe kukutana na macho ya huyo mwanaume. Kuna ile hali ya kuwa mnaangaliana. Mwisho sehemu ukaona ukahisi kwamba kaka ananiangalia sana yule. Inatokea hiyo kwamba ananiangalia kweli. Sasa ile ndio tunaita yeye anakuangalia, anakuwa anakaribisha kitu tunaita eyes contact. Yaani anatamani na wewe pia ufanye nini? Umwangalie. Sasa inapotokea ile hali ya kwamba Wewe umeshaona anakuangalia alafu unakwepesha macho. Anakuangalia dakika mbili, wewe unakwepesha kabisa, ndo umwangalii tena, unakuwa umeikata ile eyes contact. Kinachokuja kutokea ni nini? Ni kwamba inawezekana wengine unafanya hivyo labda kwa sababu ni una aibu sana. Sasa inatakiwa uishinde aibu kwa sababu haikusaidii. Lakini inawezekana mwingine unakwepesha eyes contact, huwa inapeleka ujumbe kwa yule mwanaume ambaye anakuwa anakutazama kwa wakati huo kwamba hujavutiwa naye. Na hali iko hivi pia, hata kama mwanaume labda unamwangalia sana mwanamke fulani au umegundua anakuangalia sana, ukikwepesha macho inamaanisha kwamba hujavutiwa naye. Kwa hiyo yaani umempotezea, ushaelewa eh? Kwa hiyo sasa hii tabia ya kupotezea eyes contact, tabia ya kukwepesha macho wakati ambapo anakuangalia huwa inapelekea kwamba aache kabisa, asifikirie hata kukufuata kwa sababu unaonyesha hujavutiwa naye. Sawa damu yangu eh? Lakini kitu kingine ambacho kinasababisha au kinakuwa kikwazo kinapelekea wewe kutengeneza ukuta na wanaume wasikufuate, wasikutongoze kabisa, sawa eh? Ni tabia ya kuto kujikita, yaani hujikiti katika mahali pale ulipo, hujikiti na kile kitu ambacho kinakuwa kinaendelea katika wakati huo pale mahali ambapo upo na mahali ambapo kunakuwa na huyo mwanaume ambaye labda ulikuwa unatamani labda hata akutongoze, sawa eh. Sasa kuna wewe unakuwa haujikiti. Nikupe mfano wa tabia hii ambayo labda unakuwa ukiifanya bila wewe mwenyewe kujijua. Ni kama pale ambapo labda kunakuwa na mazungumzo fulani ambayo wenzio wanazungumza, alafu wewe unajitenga, yani unakuwa hauhusiki na chochote. Lakini vile vile labda nikupatie mfano kwa wakati ambao kila mmoja labda anakuwa na furaha, wewe unakuwa unaonyesha kama yani uko kawaida tu. Wakati ambao wenzio wanacheka, wewe uso mbuzi, yani kauzu kweli kweli. Sasa utaanzaje kufuatwa? Lakini wakati ambao wenzio wanacheza muziki labda labda mpo club tuseme, wenzio wanacheza muziki, wewe ndo kwanza unaenda kujiegemeza ukutani kwenye kona kabisa. Kuna watu ambao badala ya kujumuika kwenye kucheza muziki pale wanajitenga, wao wanakuwa watazamaji. Sasa ukiwa na tabia hiyo kwamba wenzio wanacheza, wewe umejiegemeza ukutani, umekaa kaa tu unashangaa shangaa, huwa inapelekea pia mwanaume asikukaribie, sawa kwa maana kwamba unaonekana ni mtu ambaye hutoi ushirikiano. Kwa hiyo hii pia ni tabia ambayo itakusababisha uweze kukosa fursa hizi za kuweza kuimbishwa. Sawa damu yangu eh. Kabla siendelea mbele, nije kuzungumza hapa na we rafiki ambaye unakabiliwa na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Wiki hii hapa nimekuwa nikipokea mrejesho, shuhuda nzuri kabisa za watu ambao wanarejesha kwamba mazoezi yamewasaidia, wamepata matokeo. Wengine wananionyesha hadi picha zao za jinsi hali ilivyokuwa sasa hivi tofauti na ilivyokuwa zamani. Sawa. Kwa hiyo ni jambo la faraja sana kuona kwamba mazoezi haya kumbe yanaleta matokeo, yanakusababisha kweli unakuwa vizuri. Hususan kwa wewe rafiki ambaye labda una tatizo la kuwahi kufika kileleni, sawa, au labda una tatizo la uume kusinyaa na kuwa mdogo, unaita kibamia. Kuna wengine wanakuwa na uume mdogo sana, sawa. Kwa hiyo mazoezi haya yanasaidia kuweza kurudi katika hali yako ya kawaida na kukuza zaidi, unakuwa vizuri, sawa. Ikiwa unahitaji haya mazoezi, fanya kitu kimoja. Ikiwa unataka kujiunga na hii program, tuma neno mashine kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0655440263. Tuma neno mashine ikiwa unahitaji kujiunga kwenye programu ya haya mazoezi, kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0655440263. Unaweza ukanicheck pia kupitia nambari yangu ya WhatsApp ambayo ni 0755995529. Namba ya WhatsApp ni 075599 55 29. Ukinicheki hapo basi nitakupatia maelekezo, alafu kila kitu kinakuwa kinakwenda vizuri kabisa. Yaani bado tutaendelea kutazama sababu ambazo zinapelekea mwanamke ukashindwa kabisa kuwa approached, sawa, kutongozwa, sawa. Mwanaume anakuwa anakaa mbali na wewe, inaweza kupita muda mrefu kabisa, hamna hata kukwambia dada mambo, dada hai vipi, hamna, yani atokei wa namna hiyo. Ni kwa sababu gani? Ndio hapa tunaenda kuzitazama. Sababu ya nne ni kwamba wewe upo bize bize sana, yaani wewe ni mtu ambaye uko bize bize kweli. Kama ni mtu ambaye unakuwa umakiniki na story labda zinazokuwa zinaendelea sehemu, yaani wewe unakuwa uko bize tu na mambo yako, ni kwamba yaani ukaribishi hata story. Unajua kuna mtu ukiwa naye anakuwa anaonesha kwamba anaingilika, labda anazungumza, lakini wewe ni mtu ambaye uko bize sana, yaani uko bize na simu yako muda wote, uko bize labda kama na msosi, uko bize kama na kinywaji, yani kama unakunywa basi uko bize kwelikweli na kinywaji chako, unaonyesha kwamba hutaki hata kusemeshwa kabisa. Na hiyo hii hali ya ubize huwa inaonekana hata kwenye kutembea. Yaani kuna mtu hata anapotembea mtu akiwa bize unamjua, anakuwa fast sana katika kutembea, ni chap chap chap, Yaani sio mtu ambaye anaingilika. Yaani mtu japokuwa hayupo ndani ya gari, lakini anakuwa kama vile kafunga vioo vile tinted kabisa. Yaani hataki shobo, hataki shobo na mtu. Kwa hiyo wewe unakuwa ni mtu wa namna hiyo, unakuwa ni mtu ambaye uko busy busy sana. Hakuna mwanaume ambaye atahitaji kusumbua mtu au mwanamke ambaye yuko busy. Yaani umeshaonekana kwamba umeshajijengea hali kwamba wewe ni mtu ambaye uko busy sana. Sasa mara nyingi mtu ambaye yuko busy huwa hataki usumbufu, sawa? Hata mimi nikiwa busy na mambo yangu sitaki kusumbuliwa. Sasa unapokuwa busy hata wanaume pia wanakuwa wanakuepuka, maana kwamba hawataki kukusumbua, ndio maana unakuta hawakufuati kabisa, sawa damu yangu. Kwa hiyo ikiwa unahitaji kufuatwa fatwa, inabidi upunguze hiyo hali ya ubize. Lakini sababu nyingine ambayo inapelekea wanaume basi wakae mbali na wewe, wakuepuke, wasikufuate kabisa, ni kwamba wewe unakuwa ni mtu ambaye upo karibu na marafiki wa kiume. Kuna tabia ambayo wanawake wengi ni wengi wanaifanya, sawa? Unakuta anatafuta mwanaume ambaye anamweka katika hali ambayo tunaita friend zone. Yaani anamweka katika ule urafiki, anamzoea sana. Sasa yule mwanaume baada ya kumzoea sana, yule mwanaume anafika kipindi anakuwa hana uwezo hata wa kumapproach, hana uwezo hata wa kumtongoza yule mwanamke. Inakuwa ni kama vile kaka yake sasa, au yaani wanakuwa kama vile kaka na dada, yaani mmezoeana katika kiwango ambacho sio cha kawaida. Yaani yule mwanaume umemvunja kabisa nguvu ya kuweza kuapproach. Baada ya kumtengeneza mwanaume wa namna hiyo, anakuwa ni mwanaume sasa ambaye unaongozana naye kila mahali. Yaani kila unapoenda unakuwa unatembea na huyu mwanaume, ni rafiki yako kabisa. Yaani hamna mahusiano mengine zaidi ya urafiki. Lakini huyu mtu anakuja kugeuka kuwa kikwazo. Ndio mtu ambaye anakufanya usifatwe kabisa na wanaume wengine, kwa sababu hakuna mwanaume ambaye ataweza kuamini moja kwa moja kwamba wewe na yule ni marafiki tu. Kwa hiyo wewe umemtengeneza mtu kwa kuwa rafiki yako wa kiume, lakini huyu mtu mwisho wa siku anakuja kuwa kikwazo. Unajikuta unabaki naye kupiga naye story huyo huyo tu, hamna mwanaume mwingine ambaye anakufuata. Kawaida mwanaume bwana akishaona na mwanaume mwingine huwa tunaheshimu sana hiyo ya baharia, tayari ana demu wake pale, kwa hiyo unapita naye mbali tu. Kwa hiyo ile kitendo cha wewe kutembea na mwanaume, au unakuta mwingine unakuwa na kampani ya wanaume sana, basi hii inakuharibia na kufanya ushindwe kufatwa au kutongozwa na mwanaume ambaye alikuwa anakuhitaji sasa kimahusiano na kuhitaji kimapenzi, sawa. Lakini kitu kingine au tabia nyingine ambayo itakuweka mbali sana na wanaume, washindwe kukufuata, washindwe kuapproach, ni tabia ya ukorofi. Kuna wanawake ni wakorofi sana. Wanawake wengine ni wagomvi sana, yaani ni wakorofi haswa. Tunapozungumzia ukorofi ni mwanamke unakuwa kama vile bomu lililotegwa. Unajua bomu lililotegwa, yaani ni kwamba ukiguswa tu umelipuka. Ukiguswa kidogo umewaka. Usinishike. Yaani ni mwanamke ambaye unajitenga wewe mwenyewe na wanaume kutokana na hali hii ya ukorofi. Au mwingine unakuwa ni mwanamke mwenye matusi sana, matusi mazito mazito, yani ovyo ovyo tu. Una panic mambo madogo, wewe unawaka, unafanya mambo madogo yanakuwa makubwa kabisa. Wewe ni mtu umejaa makasiriko muda wote. Wakati mwingine unapigana na watu, unapigana na wanawake wenzio, unapigana wengine tena na wanaume. Kuna wanawake ambao wanalianzisha muda wote. Unashangaa haogopi hata mwanaume kashamkunja, yani ukorofi. Sasa tabia hii ya ukorofi inapelekea wanaume kukaa mbali na wewe, sawa? Wanakuogopa, wanakuepuka, wanakuachilia mbali. Ah, si mkorofi bwana, wacha unakula jeuri yako sasa. Kwa hiyo hii ni tabia ambayo inapelekea ukose fursa ya kuweza kutongozwa na wanaume, sawa. Ikiwa unahitaji kupata fursa hiyo, basi ni lazima uhakikishe kwamba unakuwa mtu fulani hivi mpole, Wanawake wapole sana, wazuri, yani wanakukaribisha jinsi tu alivyo, anaingilika kwa kweli. Oh jamani bana, bila shaka utakuwa umesikiliza tabia hizi ambazo zinafanya wanaume waweze kuepuka. Wewe mtoto wa kike unaweza ukajaji mwenyewe kwamba ni tabia gani kati ya hizi ambazo labda ni moja au nyingi tu, unaweza ukanitajia tabia ambayo ulikuwa nayo na sasa utajirekebisha, na ukijirekebisha utapata matokeo, sawa? Utaona watakufuata hivi. Sasa unajiona kama una mkosi, kumbe wewe mwenyewe umejitengenezea mazingira magumu magumu bila wewe mwenyewe kujua. Sasa umeshajua, kazi kwako, mimi nakuachia wewe, sawa damu yangu? Oh jamani, unaweza kuniandikia hiyo tabia kwenye comment kama unanisikiza moja kwa moja kupitia channel yetu ya YouTube. Niandikie hapo kwenye comment, darasa la leo umelipokeaje na kwa vizuri zaidi, sawa? Oh jamani, nimalize upande wa love message. Kwenye love message leo tuna message mbili kali kama ilivyokuwa kawaida yetu, zinatoka hizi kila siku. Kila siku zinatoka message kali kabisa kwa ajili yako. Ukiwa unahitaji hizi message, fanya kitu kimoja, niandikie jina lako na mahali unaishi, kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0655440263. Ukiwa unahitaji message hizi za mahaba, sawa damu yangu, fanya kitu kimoja saa hizi, niandikie jina lako na mahali unaishi, kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0655440263. Unaweza kunicheck pia kupitia nambari yangu ya WhatsApp ambayo ni 0755995529. Namba yangu ya WhatsApp ni 0755995529. Kwenye mitandao ya kijamii Facebook natumia Juma Ngoma PF, Instagram natumia Juma Ngoma PF, YouTube pia Juma Ngoma PF. Hakikisha una subscribe channel hii kwa sababu kuna vitu vingi sana vizuri ambavyo vitaendelea hapa. Hadi wakati mwingine tena, mimi hapa ni Juma Ngoma, nasema asante sana kwa kunisikiliza damu yangu.